Nisaidie kusema amen kwa Bwana, mtu wa Mungu. Tajaribu kukimbizana na muda ambao uko mbele yetu, lakini ili nisiweze kuharibu protokali iliyoko mbele yetu, niruhusuni kwanza kabisa ni mshukuru Mungu kuwepo hapa siku ya leo kuungana na ninyi wana THM, kipekee baba na mama wa mji huu, Askofu Daktari Leonard Maboko pamoja na Mchungaji Yusta Maboko, kuungana na ninyi kucelebrate miaka 10 ya neema ya utumishi. Nasema hongera sana na niseme Bwana awabariki kwa kazi nzuri mnayoifanya, na nisaidie kusema amen kwa ajili ya watumishi hao wa Mungu. Lakini pia ninamshukuru Mungu sana kwa ibada kama hii ambayo na mimi ni sehemu. Ninamshukuru Mungu sana. Niseme ukweli kabisa, ni mara ya kwanza na kuwa ni mgeni rasmi kwenye occasion kama hii. Ni mara yangu ya kwanza kabisa. Kaka yangu, asante kunipa heshima hiyo. Na shemeji yangu Mchungaji Yusta, asante kunipa heshima hiyo. Nasema Mungu awabariki sana kwa upendo na heshima mlionipa pamoja na mke wangu. Tunawapenda, tunawathamini na Mungu awabariki sana. Natambua uwepo wa wawakilishi wa Mheshimiwa Mbunge. Natambua uwepo wa wageni wetu maalum kabisa. Natambua uwepo wa watumishi wa Mungu wenzangu, tunamtumikia Mungu katika ufalme wake. Natambua uwepo wa kila mmoja wenu, na nipokee useme amen katika jina la Yesu Kristo. Ni vizuri, najua nakimbizana na muda, lakini nitachagua ya kuzungumza, sitasema yote. Ni vizuri nikasema ya kwamba kaka yangu Askofu Daktari Leonard Maboko nimfahamu nikiwa mwanafunzi wa high school pale Pugu Sekondari. Ndipo nilipomfahamu, na kupitia yeye na baba yangu aliyekuwa anilea wa kiroho, Mchungaji Daktari Titus Mkama wa Ilala Assemblies of God, sasa Ilala Mission, ndio walioniintroduce kwa baba hayati Mwanyonga na mama Mchungaji Tumaini Mwanyonga. Na hatimaye baba, ni historia ndefu sana, akanipenda naye. Baba Titus Mkama alinipenda sana, akanipa heshima ya kuanza kuhubiri kanisani kwake nikiwa bado mwanafunzi wa high school, kitu ambacho sio common sana, hata mimi siwezi kupractice hivyo. Siwezi kumwamini sana kijana wa high school kuhubiri ibada yangu ya Jumapili. Kwa kweli mpaka Mungu anitokee usiku aniambie lazima mpe kuhubiri, sivyo na kunyang'anya uchungaji wako. Kaya kaniamini sana, na kupitia yeye niliaminiwa na baba hayati Aaron Mwanyonga na mama Tumaini Mwanyonga, na kupitia mahusiano yangu binafsi na kaka yangu Daktari Maboko nikawa sehemu ya familia ya kanisa lao, bila kujua miaka mingi baadaye Mungu atanipa heshima ya kuendeleza kazi ile ambayo ilikuwa imeanza miaka mingi kabla sijatokea mimi. Nisaidie kusema amen kwa Yesu Kristo. Kakangu alinipenda, aliniheshimu sana. Naomba uniruhusu tu kidogo niseme, hata Mungu alipokuwa amezidi kumuinua sana, alikuwa anakuja Dar es Salaam, ana uwezo mkubwa, ana nafasi kubwa ya utumishi wa umma, lakini anakuja analala nyumbani kwangu. Anakuja na gari limeandikwa DFP, analiacha nyumbani kwangu. Dereva wako yuko wapi? Mwansisi, simama mtumishi wa Bwana. Mwansisi, tafadhali usimame, nitafurahi kukuona. Ametoka nje kidogo. Anakuja pale na gari lake. Mimi nikiwa na maisha ya unyenyekevu sana, niseme maisha yaliyopigwa sana, lakini niseme maisha yaliyonyenyekea sana. Kwa hiyo angalau kupaki gari lile nyumbani kwangu ilikuwa ni faraja kubwa sana, faraja kubwa sana. Na huenda alikuwa ananitabiria kupitia kuleta vitu physical katika campus ya mji wangu. Kaka, Mungu akubariki sana. Analeta, anapita, sijui anapita pale wapi, ananunua, anakuja na mchele wa Mbeya. Najua umetoka kwa dada yangu Mama Yusta, najua alikuwa anamwambia mpelekee mdogo wako na vitu vingine vikifika pale nyumbani kwetu ni muujiza Bwana akatutokea. Kwa hiyo kaka yangu, we are brothers forever. Ungelikuwa ni mwaliko wa Baba Askofu Mtokambali, najua ningekwenda, hawezi kuniita nisiitike. Na mwaliko wa kwako nimekuja, na unajua mazingira nilionayo, nimekusimulia. Nimekuja. Na sidhani kama kuna mwingine angelinialika nikaitikia wito huo, sidhani. Lakini kwa sababu ya mbegu uliopanda na vingi ambavyo vimepanda maishani mwetu, you deserve this. You deserve this. Mnastahili kupewa hayo. Na Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Na mengi ya kusema, lakini Bwana awabariki. Na ninaona nimeweka jina langu pale, maana yake nimeingia maagano na madhabahu hii. Nitaendelea kuwa mdau wa madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo. Asante sana. Bwana THM, Mungu awabariki kufanya nyumba nzuri ya Bwana. Hongereni sana. Kaka yangu, kuna study inasema ya kwamba wachungaji waliojenga makanisa mazuri waliongezewa pia maisha ya kuishi. Waliongezewa pia na baraka za maisha ya kidunia, maisha ya hapa duniani. Na kuombea ukawe mfaidika wa hiyo study katika jina la Yesu Kristo. Na haitaishia kwako na Mama Yusta peke yake, hii itakuwa extended kwa uzao wenu kwa jina la Yesu. Watafaidika, watafaidika. Na wajukuu zenu hawatakaa mikono mitupu katika jina la Yesu Kristo. Hauwezi ukamfanyia Mungu mambo makubwa kama haya alafu Mungu akakuacha kichovu. Na uzao wako wa tatu na hata wa nne wakafaidike na babu na bibi katika jina la Yesu Kristo. Hebu amini pamoja nami, sema amen kwa jina la Bwana. Ikawa hivyo katika jina la Yesu Kristo. Na nisome andiko, sitalifanyia mafafanuzi makubwa ili tuende kwenye lengo kuu la kuweka wakfu nyumba hii ya ibada na vifaa ama vyombo ama zana za utumishi ambazo zimefungwa katika jengo hili. By the way, kabla sijasoma, nasema pia mimi ni moja ya core values za utumishi wangu ni excellence in the ministry. Ubora katika huduma ni moja ya core values za huduma yetu. Kwa hiyo nikifika hapa nikiona carpet nzuri, nikiona sound nzuri, nikiona screens nzuri, nikiona viti vizuri, kwa kweli ninaguswa moyoni, vina resonate ndani yangu. Na mimi nasema ubora nao ni injili ya kipekee, inahubiri just by itself. Na hongera sana kaka yangu kwa kuembrace ubora katika utumishi. Na mimi na neno dogo ambalo nitahimiza hapo, na Bwana awabariki katika jina la Yesu. Simameni wana THM, simameni watu wa Mungu. Mkutano, simameni wote. Simameni wote mkutano. Ninasoma andiko kutoka kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 20 mpaka 22. Mstari wa 20 wa Efeso sura ya 2 mstari wa 20, 21 na 22. Nasoma andiko hilo katika jina la Bwana. Neno linasema, mmejengwa juu ya misingi, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ndiye jiwe la pembeni. Sema amen. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Na hilo ni neno la Bwana, ukilipokea sema amen kwa Bwana. Roho Mtakatifu, nasema asante kwa neno ambalo unanipa heshima na fursa ya kulileta kwa makutano hawa. Nitumie kama upendavyo na utakavyo Baba na Mungu wangu mwenye nguvu kusema na makutano hawa, Na neno lako Bwana ambalo umeliweka moyoni mwangu likawe ni nguvu na likawe ni roho, likawe Bwana ni sababu ya kuwapeleka next level ya kile ambacho umekiandaa kwa utumishi wao. Najinyenyekesha kwako nikikutazama wewe kwa ajili ya utukufu wako, ninaomba hayo katika jina la Yesu natamka, na mtu wa Mungu seme amen kwa Bwana asubuhi ya leo. Keti na Bwana akubariki sana. Amen. Hallelujah. Nataka niseme juu ya kutunza nguvu ya kanisa la kitume. Kuitunza nguvu ya kanisa la kitume. Kuitunza nguvu ya kanisa la kitume. Na nianze kwa utangulizi kwamba neno utume ama kitume ama mtume ni neno ambalo halikutumika vizuri sana hapo katikati. Ni neno ambalo halijatumiwa vizuri. Hata mimi nimekuwa makini sana kulitumia neno hilo na kujihusianisha na kitu kinaitwa kitume, mtume, mitume, utume. Lakini kwa sababu ya yale ambayo tumeyaona yakitokea katika jamii, ya kwamba mtume atakuwa ni mtu fulani anaishi maisha expensive, mtume atakuwa ni mtu fulani ana hema fulani, jengo fulani, labda na watu wachache ama watu wengi, makutano mengi, maelfu kadhaa, ama wakati mwingine hata watu wachache. Anakuwa ni mtu fulani ambaye anakuwa treated ama anachukuliwa kama special sana, mtu special wa kitofauti, na namna ambavyo wanamwitikia watu ni kama wanamuidolize fulani, kama wanamwabudu fulani, ni kama wanampa nafasi ambayo ni kama Mungu mdogo mahali fulani. Kwa nimekuwa skeptical na mambo hayo, na kwa muda mrefu nimekuwa sisemi, sizungumzi juu ya huduma ya kitume ama nafasi ya utume ndani ya kanisa. Na kuna vitu ambavyo ni muhimu tukaviaddress. Tumekomaa vya kutosha, tunaweza tukamanage, tukahandle namna ya kusema utume katika namna inayompa Mungu utukufu. Hatutaacha kuzungumza huduma hii na baraka hii ndani ya kanisa kwa sababu ya vijana wachache ama watu wachache ambao wamevuruga. Hatutafanya hivyo. Tumekomaa, tumetembea na Mungu vya kutosha, tumepata ufahamu wa kutosha na makomavu ya kimungu katika namna ambayo tunaweza tukawasaidia Wakristo kufahamu hiki anachokisema Mtume Paulo, ya kwamba tumejengwa katika msingi wa kitume. Sema amen kwa Bwana. Pamoja na msingi wa kinabii. Na tusiogope kama vimetumiwa vibaya kule, havitavuruga nia njema ambayo tunayo sisi na kusudi la Kristo la kibibilia la imani yetu tulionayo ya kuwa na makanisa ya kitume. Kanisa la kitume linakuwa kanisa ambalo linabeba injili ya Kristo isiyogoshiwa. Linabeba injili ya Kristo isiyogoshiwa. Inahubiriwa injili takatifu, injili inayookoa na kubadili maisha ya watu. Hilo kanisa lina utume ndani yake. Kanisa la kitume ni kanisa ambalo linamheshimu Kristo na kumpa nafasi ya kwanza kwenye kila jambo. Lina uheshimu utume wa Kristo, mission ya Kristo, ya kama mtu aliyekuja kutafuta na kuokoa kilichokuwa kimepotea. Yesu alikuja na mission hiyo, na ndiyo maana anasema akiwa analielekeza kanisa lake, kitabu cha Mathayo 28, 18, 19, 20, anasema ya kwamba mkawafanye mataifa, nendeni mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi, mkawabatize, mkawafundishe na kuwasababisha kuyashika yote na waamuruni ninyi. Na anasema mimi nitakuwa nanyi, nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Yesu anatoa utume huo, anauelekeza kwa kanisa. Kwa hiyo utume wake ndio maono yetu sisi. Maono yetu ni kwenda kumvulia Bwana Yesu Kristo watu, kuzileta roho za Kristo Kwa watu, kwa Kristo, roho za watu kwa Kristo. Nisaidie kusema amen, ewe mwana wa Mungu. Kaya mchungaji wenu nafahamu ana gari zuri, na hata sisi labda tunaweza tukawa tuna magari mazuri, yasiwasumbue. Sisi tumeanza na Mungu zamani sana. Tumetoka na Mungu mbali mno. Tumetembea na Mungu mno. Haya magari, hizi nyumba tulizo nazo haziwezi kutuvuruga tunachokifanya. Haziwezi kuvuruga mission ya kifalme tulionayo. Nisaidie kusema amen, ewe mwana wa Mungu. Kwa hiyo Bwana ameweka huduma hiyo. Na kanisa la kitume litakuwa kanisa ambalo, sikiliza mwana wa Mungu, linazaa watumishi, linazaa wahudumu, linaleta viongozi, linasababisha watu ile Efeso 4:11 ya kwamba kwa ajili ya kuandaa watakatifu kwa kazi ya huduma, watu wataachiliwa wakamtumikie Kristo, watu watatumwa kwenda kuifanya kazi ya Bwana wakitoka kwenye apostolic basis. Nisaidie kusema amina kwa Yesu Kristo. Nifanye exposition kadogo kwa kitabu hichi ambacho tumekisoma cha Waefeso. Mnafahamu ya kwamba Yerusalemu ilikuwa ndio mission center, mission hub ya kwanza ya kitume. Lakini baadaye Antiokia ikaibuka kama mission hub ya pili. Na hatimaye Efeso inatokea kama hub nyingine ya kitume. Anaenda Mtume Paulo mwenyewe. Wasomaji wa Biblia wanafahamu kitabu kile cha Matendo 19, anaanza huduma kule, anahubiri, anakaa miaka mitatu Efeso akihubiri, akifundisha, mazingira ambayo ni hasi sana. Akalianzisha kanisa la Efeso kwa kazi ngumu sana, akakaa nao. Wataalamu wanatuambia kwamba kwa miaka ile mitatu Paulo asubuhi anaanza kufundisha mpaka saa 3, mpaka saa 5, saa 6, akiwa anafundisha waamini mafundisho ya imani. Si kuvuta makutano tu, lakini anafundisha mafundisho ya imani. Hii ni kama Bible school. Kukaa na huyu Profesa Paulo kwa miaka mitatu, anakufundisha saa 3 mpaka saa 5, saa 7, anakufundisha kwa miaka mitatu. Hii ni kama uko Bible school. Sema ni amina wana THM. Ni shida kwamba siku ya leo tukisema tuwafundishe hawataki, wanataka inspirations peke yake. Wanataka motivations peke yake. Sikilizeni, hatujengi apostolic centers kwa inspirations. Unanielewa Wakristo wa leo? Leo nimekuja kichungaji zaidi, mtumishi wa Bwana. Bishop, nimekuja kichungaji zaidi. Mama, nimekuja kichungaji zaidi leo. Hatuwezi tukajenga hizi apostolic centers. Hivi vitu Mungu hatupi ili iwe kwa prestige. Mungu hatupi hivi vitu ili iwe kwa umaarufu. Mungu anatupa ili tufanye assignment fulani. Kuna kazi. Kuna kazi. Hukupewa gari na serikali wakati una cheo kidogo, maana yake kazi zako ndogo ndogo. Ni mpaka wakiona huyu tuna sababu naye, tumuongezee na gari. Wanakupa gari lao 4x4. Wanasema tumia na hili gari kafanye kazi zetu. Ukiona unaanza kupewa vitu, kaka yangu Bishop, ujue kuna kazi kubwa iko mbele yako. Baadhi ya watu wanaweza wakatuanza kutuonea wivu wakiona tunafanya mambo fulani makubwa. Mungu anatupa hiki. Wiki iliyopita mama, unajua tunavyojiungamanisha na ninyi tunapata baraka. Wiki iliyopita mshirika mmoja amenipa sadaka ya milioni 500. Mara ya kwanza milioni 500 chupwi sadaka imetolewa. Ukiona Mungu analeta hivi vitu, sadaka hizi nzito, majengo haya makubwa, maskrini makubwa, assignment iliyoko mbele yetu ni kubwa sana. Na ndio maana nataka niwasaidieni ninyi, msijichukulie kama kanisa la kawaida. Ninyi sasa ni kituo cha kitume. Nimekuja kuswitch mindsets zenu ya kwamba kuna assignment ya Bwana imewekwa juu yenu, ya kwamba kuna kazi kubwa maalumu ya kifalme inavikwa juu ya utumishi wa leo. Watu wa Mungu waseme amen kwa Yesu Kristo. Sijui kama kuna mtu anaelewa ninachokizungumza mchana wa leo, maana nashiriki ujumbe nilionao. Nashiriki ujumbe nilionao. Nataka ufahamu ya kwamba makanisa ya kitume yanakuwa na assignment maalumu ya kiungu yanayovikwa kwenda kufanya. Ukiona tunapata sadaka kubwa ni kwa sababu tuna assignment kubwa tumepewa.
Ukiona tunapata vitu vikubwa ni kwa sababu tuna assignment kubwa tunatakiwa tukafanye. Semeni amen kwa Bwana. Ndio maana vitu vyote hivi. Ndio maana hivi vyote hivi. Ndio maana kazi na investment ya milioni 400. In fact nadhani ni zaidi ya hiyo, Bishop. Nadhani nazungumzia mambo kadhaa tu, mengine hujajumlisha kule ndani. Hii kitu ni zaidi ya hii milioni 400. Kwa sababu Mungu ana assignment. Sababu Mungu ana kazi fulani anataka ifanyike. Ndio maana yuko anafanya ni investment ya kiungu kupitia watu ambao tumejiungamanisha mahali hapa. Wakristo waseme amen kwa Yesu Kristo. Kwa kanisa hili la kitume la Efeso ambao ni habu mpya inaibuka, kumbuka ameenda pale ameanzisha kazi, lakini pia Yohana alikwenda kule, ndio Uturuki hiyo tunazungumza, alienda kule akaendeleza ile kazi. Kwa hiyo haikuachwa mikono mitupu. Kulikuwa na kubadilishana batons za kazi kwamba nimefanya, nimeanza, lakini naenda na wewe Yohana, Yohana atakwenda na Yohana ataendesha kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni kituo ambacho ni kitovu ambacho kina nguvu ya kitume isiyokuwa ya kawaida na kinaongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kilikuwa kina kazi kubwa sana, ziko mbalimbali na shiriki ujumbe wangu, lakini mojawapo katika hii Waefeso 2 tunayosoma mstari wa 20 mpaka 22, anazungumzia juu ya kutaka wajitambue, ni utambulisho, ni identity ya kwamba ninyi nataka mjibainishe, mjitofautishe ya kwamba ninyi hamkujengwa juu ya nadharia zingine, hamkujengwa juu ya theories, hamkujengwa juu ya wazo ama idea ya mtu fulani, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Kristo ndiyo cornerstone yenu. Kristo ndiye jiwe lenu. Kiswahili nasema la pembeni, lakini napenda Kiingereza is a cornerstone. Mimi ni builder, amesema kaka yangu. Professional, mimi ni mjenzi. Kwa hiyo cornerstone ndio tunawekea kule pima maji zote. Ndiko tunakowekea vipimo vyetu vyote. Kutokea kule tunafanya alignments, kutokea kule tunajua stability ya kanisa. Sikilizeni watu wa Mungu, sio urembo ama uzuri ama uhandsome wa mchungaji unaoleta stability ya kanisa. Hapana, sio. Stability ya kanisa, alignment ya kanisa ipo kwa Yesu mwenyewe, mwenye kanisa, aliyekufa akalinunua kwa damu yake ya thamani. Sikufaga kwa ajili ya kanisa hata siku moja. Kaka yangu daktari hajafa kwa ajili ya kanisa hata siku moja. Yupo aliyelifiaga kanisa. Yupo aliyekufa kwa ajili ya kanisa akalinunua kwa damu yake ya thamani. Anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Piga Yesu makofi aliyelifia kanisa. Ndio maana tuko hapa wote mchana wa leo. Kama sio Yesu, kama sio kufa kwake, kufufuka kwake, tusingelikuwepo hapa tulipo. Kwa hiyo wanaambia waamini wa Efeso ya kwamba mkumbuke ninyi ni watu wa tofauti, ninyi mmejengwa juu ya apostolic teachings ama doctrine ama foundation. Hapo ndipo ambapo mnapopasimamia. Sasa kuna nguvu katika makanisa kama hayo. Nisaidie kusema amina kwa Yesu Kristo. Kuna nguvu katika makanisa kama hayo. Na hiyo ndio nguvu ambayo nataka utuitunze kwa dakika kama 3-5. Nisikilize. Jambo la kwanza, ipo nguvu ya kukutana na Mungu mahali pale. Mahali ambapo kuna utume unatendeka. Mahali ambapo kuna utume unafanyika, ipo nguvu ya watu kukutana na Mungu wao. Hawaji kihasara ibadani, hawaji kwa show offs za ibada, hawaji ili waonyeshe jinsi ambavyo wamevaa vizuri, wamepaki magari yao mazuri, hawaji ili waonyeshe jinsi ambavyo wana vitu fulani special katika maisha. Wanakuja wakutane na Mungu. Nataka niseme kaka yangu, Bwana akitupa vitu prestigious hivi, tutunze moto wa nyumba ya Bwana. Watu waje wakutane na Mungu mahali hapa. Hizi ni zana tu tumepewa, semeni amen. Wakutane na Bwana. Miujiza isikose nyumbani mwa Bwana. Milango ya watu ya maisha ifunguliwe katika maisha ya watu. Watu wakutane na nguvu za Bwana katika maisha yao. Ndoa zipone, watoto wapate mielekeo ya maisha yao, familia zikainuke maishani mwa watu. Waliokuwa wamepoteza kazi wapate kazi tena. Piga kelele, sema amina kwa Bwana asubuhi na mchana wa leo.
Kwa sababu inaitwa ni kituo cha kitume. Ndio maana kituo cha Yerusalemu, ukisoma sura ya pili, Roho Mtakatifu anashuka pale, wanamuencounter Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Sura ya nne wanakutana naye. Na Biblia inasema ya kwamba mahali pale walipokuwa wanaomba pakatikisika. Pakatikisika. Wakamuencounter Bwana kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Lakini ukienda sura ya 8, ukienda sura ya ngapi kule, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho ndicho cha kitume, ni kila wakati kuna encounter, kuna kukutana na Bwana. Sikilizeni wana THM, njoo ibadani umejiandaa kukutana na Mungu. Acha malalamiko ya washirika wachanga na washirika ambao ni wabovu wabovu. Oh, sio ni upako. Upako njoo nao umejiandaa. Utakutana na Mungu. Andaa moyo, andaa attitude ya ibada. Ukija na matarajio utakutana na Bwana. Paulo alikuwa na mji gani yule sikumbuki. Alipofika ule mji akamwona mama mmoja aliyekuwa amepindama, lakini ana imani ya kupona. Paulo akamwambia inuka, yule mama akainuka. Ukija na matarajio miujiza utakutana nayo. Mimi nataka niwaambie, ni hamjui kuna miujiza amebeba mtumishi wa Bwana hapa. Ukija na imani yako utakutana na miujiza wako hapa. Ukija na imani, mama atasema neno, muujiza utakutana nao. Watu wa Mungu waseme amina katika jina la Yesu Kristo. Ni imani unayoibeba ya ibada inayokuletea muujiza. Na mengi ya kusema kuhusu kanisa la kitume. Kanisa la kitume ni mahali ambapo, sikiliza watu wa Mungu, ukiingia unafeel ya kwamba sasa nimefika wakati wa kufanya ibada na Mungu wangu. Una engage moja kwa moja. Simemsikia Mama Joyce anasema ya kwamba asanteni, na mimi sikusema watoto wangu nakimbizana na muda wangu. Mko vizuri, Mungu awabariki sana. Tunzeni sasa. Mtunze sasa. Tunzeni mafuta, sawa sawa. Tunzeni THM Praise Team. Tunzeni mafuta hivyo hivyo na zaidi katika jina la Yesu Kristo. Ukija una feel, ukija unapomoka na mtu anasema ya kwamba nimekutana na kumuona Bwana katika ibada yangu, kwa sababu ya uwepo wa Mungu ambao anakutana nao. Sisi Waafrika vitu vingine ni rahisi kuvielewa. Nimesoma madarasa mengine na wazungu ni wagumu kuelewa wakati mwingine. Lakini sisi Waafrika mahali ambapo kuna ushirikina, hata ukiingia utahisi kuna ushirikina hapa. Si ndio? Si kweli, si kweli? Tulinunua shamba Kigamboni mimi na mke wangu. Tukaenda siku moja kwenye ile shamba tukapotea kidogo, tukawa tujaenda siku nyingi. Tukapita mahali ambapo kuna mganga anafanya uganga pale, kama hospitali watu wanalazwa pale kabisa. Mganga, kabla hujafika mwili unasisimka, vinyweleo vinasisimka. Uwepo wa kipepo wa Afrika tunausikiaga, tunaujua uwepo wa kipepo. Kadhalika ukija nyumbani mwa Bwana, sikia uwepo wa nyumbani mwa Bwana. Ukija nyumbani mwa Bwana, sikia uwepo wa nguvu za Bwana. Sema amina katika jina la Yesu Kristo. Hizi huduma za kitume, hizi huduma za kitume, jambo la pili, Mungu anamuinua mtu fulani na kumpanda pale aongoze maono ya mji wa kitume, boma la kitume, eneo lile la kitume. Mungu anamuinua mtu fulani. Sasa ningependa kusema ya kwamba wale wengi wamejiita mitume, wengi wamejitangaza kama mitume, lakini vijana ambao wengine nasema wana safari ndefu sana ya kuthibitisha wito wa Mungu katika maisha yao. Tumekaa kwenye shughuli hii, tumekaa kwenye utumishi huu, tunaelewa mambo mengi sana. Wanakuja, wana thrive, wanafanikiwa ndani ya miaka 5, ukiwapa sana 10, wachache wamefika 15, hatuwaoni kwenye game tena. Hatuwaoni tena kwenye kazi. Na hii ni moja ya ishara ya kwamba hawakuwa wameitwa katika utume huu. Angalia kila mtume wa Kristo, utaona mwanzo wake, utaona na mwisho wake. Hata kama wengi walikufa kifo cha kunyongwa kwa kuwa martyrs, kwa kuwa wafia Injili, lakini utaona mwisho wao ulikuwa na utukufu mkubwa sana. Ulikuwa na utukufu sio kwa kawaida. Nataka kusema ni kwamba tusiogopeshwe na vijana wachache, mabinti wachache, kina mama wachache ambao wameingia kwenye shughuli hii wakiwa wana ajenda zao za siri. Tusiogope. Mungu anainua watu na Mungu ametunulia Askofu Daktari Leonard Maboko pamoja na Mama Yusta Maboko.
Mungu ametunulia katika madhabahu haya, Bwana amewapanda watu kama hawa. Yesu alisema wakati mwingine, hata msiponiamini mimi, aminini kazi tu. Kazi zinatosha kutambulisha. Hii kazi inatosha kutambulisha kwamba hiki ni kituo cha kitume. Na sidhani kama mimi na wewe tuna shida ya kuitwa apostles. Sidhani. Sina shida hii. Sina shida hii. Na asanteni hata kuniita askofu, lakini mimi napenda nijibrand kama Pastor Huruma Nkone zaidi. Sababu hiyo ya kuwa mchungaji ni wito nimepewa na Bwana. Waskofu nimepewa na dhehebu langu. Asante sana dhehebu, Mungu awabariki sana. Lakini nataka nibaki na kile ambacho ndio core ministry niliyopewa na Bwana. Lakini huduma nayoifanya huwezi ukapinga ya kwamba ni huduma ya kitume. Huduma inayofanyika hapa hakuna anayeweza akakana. Hii huduma ni ya kitume. Ninyi ni mitume. Kazi hii ni ya kitume. Na Bwana anawapanda hapa kama mitume katika utumishi aliowekea. Nisaidie kusema amina kwa Yesu Kristo. Sasa mtume ni mtu ambaye ni builders, anajenga vitu. Hapakuwa na kitu, kitu kinatokea. It was nothing and he built something. Huyo mtume. Mtume ni mtu ambaye ana special assignment ya Bwana. Kazi maalum ampewa akafanya. Anakwenda akiwa missional, akiwa ana jambo analokwenda kulifanya. Huyo mtume. Mtume ni mtu ambaye anainua viongozi, anazaa viongozi, anatuma viongozi kazini. Mtume. Mtume anapanda makanisa, tunayo makanisa haya hapa. Saidia kusema amina kwa Yesu Kristo. Mtume ni mtu ambaye anaangalia ufalme wa Mungu kwanza, mengine yanakuja baadaye. Semeni amen wana THM na wengine wote. Mtume. Na ndio maana changamoto na maisha ya mtume sio ya kawaida. Na ndio maana kaka yangu Maboko na kuheshimu, lakini mimi nataka niseme Mama Yusta, simama dada yangu, shemeji yangu, simama, simama. Piga makofi huyo mama kwa nguvu sana. Piga makofi sana. Kwa sababu kuweza kustahimili kuishi na watu hawa ambao wana assignment za kimungu na wakatusaidia kama partners, kama covers wetu, kama protectors wetu. Huyu mama sio wa kawaida. Pigeni makofi. Pigeni makofi. Nafahamu huyu mama sio wa kawaida, na Mungu akubariki. Mungu akulipe mema. Mungu akuonekanie shemeji yangu na mtumishi wa Mungu mchungaji Yusta. Mkutano sema amen kwa Yesu Kristo. Kaa, kaa tafadhali. Sababu wakati mwingine watu ambao wana assignment ya kiungu hii huwa hatueleweki. Nadhani hata inakutokea often time. Nakuja na jambo watu hawaelewi. Tunajiriski, tunajilipua. Tunajilipua kuchukua maono makubwa, mambo mazito ambayo ni mbingu zimetuelekeza kuyafanya. Muda wangu haunitoshi kutoa shuhuda zangu mimi. Lakini tuna hakika ya kwamba Bwana atafanya. Tuna hakika ya kwamba Mungu atatuonekania. Kuna wakati tunaishi maisha ambayo sio ya kawaida ya wanadamu wa kawaida. It's not normal life. Na kama mama, kama Joyce akiniambia ishi normal life, sintatimiza apostolic calling niliyopewa ndani ya maisha yangu. Apostles hawaishi maisha ya kawaida. Na ndio maana ni muhimu sana nizungumze kichungaji, leeni hao watu. Tunzeni hivi vitu. Na watu kama wasikilizeni kanisa la Bwana, hawa wana shida nyingine pia, wanajisahau sana hao. Wanajisahau sana. Wazee wa kanisa, simameni wazee wangu wa kanisa. Simameni wazee wote wa kanisa. Na hata wachungaji wasaidizi, simameni wachungaji wasaidizi. Ninyi kazi yenu bila kumshirikisha, mkumbukeni huyu mtu wa Mungu. Amen. Mkumbukeni huyu mtu wa Mungu. Hawa naelewa. Hawa hawajikumbuki, ni wa mwisho kujikumbuka. Na wakati mwingine hata mkiwa na wazo la kutaka kumtia moyo, anaweza akataka kuwanyamazisheni. Vitu vingine msurprise tu. Vitu vingine mumsurprise. Msiseme kwa sababu ana gari zuri msimuongeze gari lingine. Muongezeni gari. THM kama mnanisikiza naomba mseme amina kwa Bwana. Halafu sikilizeni. Tukiwa na huduma kubwa mnasema yale masadaka yote yanakwenda wapi?
Ama sadaka tunapata yanaingia kwenye kazi ya Mungu. 90% yote yanakwenda kwenye kazi ya Mungu. Kuna wakati hatupate hata posho. Kwa hiyo wakati mwingine wachungaji wasaidizi, wazee wetu wa kanisa, mkumbuke namna ya kuseti na njia nzuri hawa watu wasikae wakiwa wana matatizo ya kuangalia maisha yanakwendaje. Na msijidanganye, hata kama wanaza kwao, najua wanaza kwao. Ninyi wabarikini ili ninyi mpate sababu ya kubarikiwa. Na mtumishi wa Bwana Bishop, ningekutia moyo, nazungumza kichungaji, ya kwamba waache watu wa Mungu wapate baraka ya kumtumikia nabii ili wakaipate thawabu ya nabii wao. Kaeni watumishi wa Bwana. Kwa hiyo leeni chombo hicho. Lakini ningependa niseme ya kwamba wakati wote namna nzuri ya kumtia moyo kiongozi kama huyo ni kumwombea, ni kuyapokea maono, ni kuwa sehemu ya kuyafanikisha maono yake. Ndio maana mimi mshirika wangu kanipa milioni 500. Mwaka jana kwenye mwezi Septemba nilikuwa nahitaji milioni 70, nikaenda kanisani, nilikuwa naleta makontena kutoka Dubai ya pala kanisa langu. Nikasema nahitaji kufanya clearing tu ya hapo bandarini milioni 70. Niliposimama washirika wakanipa milioni 300 na zaidi ya 50. Milioni zaidi ya 350. Sikilizeni, ile ni namna ya kuunga mkono maono ya mtume wa mahali pale. Vitu hivi havina muda mrefu, vinahitaji kasi ya kuendana na muda wa kimungu kutimiza maono haya. Semeni amina kwa Yesu Kristo. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho namalizia. Ngoja nisome andiko moja tu. Biblia inasema katika Waebrania 13:17 ya kwamba watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu kwa ajili yenu. Wanyenyekeeni, watiini. Jambo la mwisho, tunzeni umoja wa kanisa lenu la kitume. Tunzeni umoja wa kanisa lenu la kitume. Amesema mstari wa 22 wa Efeso 2 ya kwamba katika yeye ninyi nyote mmejengwa, yani kuna kitu cha umoja. Ninyi nyote mmejengwa pamoja kuwa ni maskani ya Mungu katika Roho. Tunzeni umoja wa kanisa lenu. Muwe ni kitu kimoja. Muwe familia moja. Nimechunga muda mrefu na mambo mengi nimejifunza. Kuna washirika wanachoka, akichoka anataka aondoke vibaya kanisani. Wale wanaondoka vibaya Mungu akutane nao wenyewe, lakini waacheni waondoke. Hapa sisi tumepata wame, tumepata wake, tumepata kazi, tumepata ajira, tumepata biashara, tumepata watu wazuri wanatupenda kuliko hata ndugu wa damu. Sisi tusipaharibu mahali hapa. Sisi tumefika. Wale wanakubaliana na mimi waseme amen pastor. Tumefika sisi wengine. Hatuna pengine. Mahali hapa kuna watu wanakupenda kuliko hata ndugu zako wa damu. Nimesaidia watu wengi kupata kazi. Nimesaidia watu wengi kuwa recommend wapate vyeo. Nimesaidia watu wengi sana kupata biashara. Kila mwaka natoa milioni 10 10 kutoa startups kanisani kwangu. Wanaanza biashara kila mwaka natoa kanisani kwangu. Ndugu zao wako hapa, lakini kanisa limewapa. Kuna wachache wanaondoka na mioyo mibaya, tuwaache. Wenye tunajua nyumbani kwetu, tupatunze nyumbani. Tupalinde hapa, wengine tumefika, wengine tutazeekea hapa, wengine Mungu akitupa kuishi usijui miaka mingapi uende tukazikiwa hapa, ibada itafanyikia hapa. Tupalinde kwa mikono yetu yote, tupalinde kwa nguvu zetu zote. Wanaoondoka wakiwa wamepachafua, tuombee rehema na neema ya Bwana kutana nao huko. Lakini sisi ambao tumefaidika na mahali hapa, tupaheshimu mahali hapa. Na bado pana assignment, naomba pia kinanda sogea hapa. Na bado pana assignment ya kushika mikono watu wengi sana. Kuna watu wengi nakwambia wanakuja hapa. Kuna watu wengi sana wanakuja kutafuta msaada hapa, watasaidika. Atapata mke ambaye atatengeneza ndoa ya maisha yao yote hapa. Wife materials wamo kanisani. Husband material wapo kanisani. Familia bora ziko kanisani. You cannot build up a family ambayo ni successful outside the church. They are always built around the church. Kanisani. Watu watasema nimekutana na Bwana, nimesikia kwenye clip, kwa sababu nilikuwa katika lile kanisa.
Hapa tumefika. Anasema ninyi mmekuwa wamoja, na anasema mmekuwa sasa ni maskani ya Bwana. Yaani hapa sisi Mungu yupo na sisi tupo, tunakutana na Bwana kila tunapoingia nyumbani mwa Bwana. Ndio maana Daudi anasema wakiniambia twende nyumbani mwa Bwana nina furaha, kwa sababu najua nakwenda kutana na yule anayenipa kila ninachokihitaji. Bwana awabariki wana THM katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kama unapokea neno la Bwana, tafadhali simama kwa miguu yako. Nataka usimame kwa miguu yako, upige mayowe, useme amina kubwa sana kwa Mungu wetu mwema sana. Kora rabasiria la Masai. Kerere bosiria la maforia la kapasiria la masaka. Ora likapalila la Masai. Hallelujah. Inua mikono yako juu, sema asante Yesu. Inua mikono yako juu, sema nimesikia neno lako Bwana. Sema nataka nikutane nawe katika nyumba yako hii. Sema muujiza wangu upo katika madhabahu haya. Sema tena muujiza wangu, baraka yangu vipo kwenye madhabahu haya ya THM. Sema napokea muujiza wangu, napokea baraka yangu kupitia madhabahu ya THM katika jina la Yesu Kristo. Nampokea mtumishi wa Mungu pamoja na mama ambao umewapanda katika madhabahu haya ili walilete neno na kusudi la kiungu katika maisha yetu, tukaliishi kusudi hilo. Nimewapokea, nasimama pamoja nao. Sema nitalinda umoja wa kanisa hili, tatunza umoja wa sharika huu kwa utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ora bosiria la Masai. Kererira ramasika ramasai. Nasikia Roho Mtakatifu anasema ya kwamba kanisa hili mnakwenda next level. Mlikuwa mnatembea katika upako wa Mungu katika namna ambayo mlimshukuru Mungu sana. Lakini Roho Mtakatifu anasema kuna wingu jipya la upako unaoshuka katika hema hili. Kuna wingu jipya linashuka mahali hapa. Kutakuwa na miujiza ambayo hamjawahi kuiona. Kutakuwa na baraka ambazo hamjawahi kuziona. Kutakuwa na mipenyo ambayo hamjawahi kuiexperience kama kanisa. Na kanisa hili Roho Mtakatifu anasema mnaenda kufanya jambo jipya ndani na nje ya Mbeya kwa utukufu wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ora ramasiria. Nyosha mikono kwa sekunde 3 5, sema asante kwa Bwana kwa maneno ya Bwana. Sema asante kwa Bwana kwa maneno ya Mungu. Sisi ni Wapentekoste, tunaomba kwa sauti kubwa. Omba kwa sauti kubwa. Kora rarabasiria la Masai. Kerere bosikararabashanda. Kerere bosiria la maforia la kapas. Kamana mana maforia la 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 basekiria la mafora bosaka. Kereri kapalila la mafora bosaka. Kosi kapasai. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Napenda kuimba fadhili zako zinazo milele yote.
El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema, ufanani. Napenda kuimba
Napenda kuimba fadhili zako
Zinazodumu, zinazodumu. El Shaddai, yeah. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Ay, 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 ay. Yesu wewe ni mwema, hufananishwi. Wewe ni mwema, hufananishwi.
Jesus.
Wewe ni mwema, linganishwi.
Amen. Sikia mtu wa Mungu, sikia mtu wa Mungu. Zangu wapendwa katika Kristo, maandiko matakatifu yanafundisha kuwa ni vema na inapendeza kumjengea Mungu nyumba maalum kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya maombi na kwa ajili ya huduma. Leo tunakusanyika mbele za Mungu kuweka wakfu jengo hili la THM, tukiwa tuna furaha kuu kwa sababu kazi ya ujenzi imekamilika.
Hallelujah.
Na sasa nyumba hii iko tayari kwa ajili ya matumizi matakatifu.
Hallelujah.
Kwa hiyo, kwa furaha kubwa na unyenyekevu mbele za Mungu, tunaliweka wakfu jengo hili la kanisa la Total Healing Ministries THM kwa kazi kubwa ya nyumba ya kiibada, nyumba ya kimaombi na nyumba ya huduma kwa ajili ya Bwana.
Hallelujah.
Sema amen kwa Bwana. Takuwa nikikuongoza kwa maneno halafu utanifuata nyuma yangu, na wewe wakati wote itakuwa rahisi tu. Utasema kwa utukufu wa Mungu Baba, utasema tunaliweka, tunalitenga na kuliweka wakfu jengo hili kwa utukufu wa Mungu. Kama mnaweza hata mkaweka kwenye screen watu wa media, itakuwa vizuri. Tunalitenga na kuliweka wakfu jengo hili kwa utukufu wa Mungu. Tunalitenga na tunaliweka wakfu jengo hili kwa utukufu wa Mungu. Na sasa twende kwa utukufu wa Mungu Baba aliyetuokoa kwa neema yake. Twende, tunalitenga na kuliweka wakfu jengo hili kwa utukufu wa Mungu. Kwa heshima ya Kristo mwana wa Mungu aliyetupenda na kujitoa kwa ajili yetu, twende, tunalitenga na kuliweka wakfu jengo hili kwa utukufu wa Mungu. Kwa sifa na uongozi wa Roho Mtakatifu, mfariji na msaidizi wetu, twende, tunalitenga na kuliweka wakfu jengo hili kwa utukufu wa Mungu, kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya sifa na kuihubiri injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunalitenga na kuliweka wakfu jengo hili kwa utukufu wa Mungu, kwa ajili ya faraja kwa wenye huzuni, kwa ajili ya walio dhaifu, kwa ajili ya ushindi Tunapopita nyakati za majaribu, twende tunalitenga na kuliweka wakfu jengo hili kwa utukufu wa Mungu, kwa ajili ya baraka ya ndoa, kwa ajili ya ulinzi wa familia, kwa ajili ya kwa ukuaji wa nyumba za Kikristo.
Tunalijenga na kuliweka wakfu jengo hili kwa utukufu wa Mungu.
Twende tunalitenga na kuliweka wakfu jengo hili kwa utukufu wa Mungu, kwa ajili ya mafundisho ya kweli ya milele ya neno la Mungu na kuunda walio wanafunzi wa kweli wa Yesu Kristo.
Tunalijenga na kuliweka wakfu jengo hili kwa utukufu wa Mungu.
Twende tunalitenga na kuliweka wakfu jengo hili kwa utukufu wa Mungu, kwa ajili ya wokovu kwa wale waliopotea na uinjilisti kwa mataifa yote ulimwenguni.
Tunalijenga na kuliweka wakfu jengo hili kwa utukufu wa Mungu.
Twende tunalitenga na kuliweka wakfu jengo hili kwa utukufu wa Mungu.
Tunalijenga na kuliweka wakfu jengo hili kwa utukufu wa Mungu.
Na mkutano useme amen kwa Bwana Yesu Kristo. Kabla ya kufanya maombi, nataka na wewe sasa ujiweke wakfu kwa ajili ya maisha mengine mapya ya utumishi ambao unakwenda next level. Lengo letu sio sound system nzuri ya kisasa mpya, wala sio screen mpya, na wala sio generator mpya. Lengo letu ni wewe upate shift ya kiungu katika maisha yako. Na sasa nataka na wewe ujiweke wakfu. Sema baada yangu, sema nasi pia tunajiweka wakfu upya
Nasi pia tunajiweka wakfu upya kwa Kristo,
kwa Kristo, kumtumikia kwa uaminifu,
kumtumikia kwa uaminifu,
kumwabudu katika roho na kweli,
kumwabudu katika roho na kweli,
kuishi kwa utukufu wake
kuishi kwa utukufu wake
kuanzia sasa hata milele, katika jina la Yesu Kristo.
kuanzia sasa hata milele, katika jina la Yesu Kristo.
Ukiwa unaingia katika nyakati na msimu na majira mapya ya huduma hii ya THM, sema amen kwa Bwana mchana wa leo. Na sasa ni wakati wa maombi. Niombe sasa wakati huu tutatanguliwa na watumishi wa Mungu. Bishop, wewe ningependa uje hapa Bishop madhabahuni kabisa. Tutakuwa pamoja mimi na wewe hapa madhabahuni, na mama Bishop na mama Joyce. Njoni sisi tutakuwa madhabahuni hapa. Mama yetu ambaye ametuzaa, Mama Tumaini Mwanyonga, nisikupandishe ngazi. Wewe mama utashika speaker tu iliyoko karibu yako. Utashika speaker iliyoko karibu yako. Na wachungaji wasaidizi, njooni msike huku screen baadhi kati yenu, na wengine mwende kwenye vyombo vya muziki ambavyo viko hapa. Na wazee wa kanisa mtashika viti vya watumishi wa Mungu ambavyo viko mbele yenu. Na mshirika, nataka ninyi mgawanyike katika makundi tofauti tofauti. Wengine mtashika ukuta, wengine mtashika viti, na nitume watu wakashika na generator kule Bishop. Nitume watu wakashika generator kule. Unanipa hekima gani? Nani ambaye unasikia Roho Mtakatifu anasema aende kwenye generator kule akaliwekea mkono?
Okay, nani? Kalasa yupo?
Kalasa.
Kalasa yuko hapa ndani? Kama yupo, okay. Basi sijui hata mwanga wangu sioni hapa. Naomba Engineer Nasari yuko hapa? Yule pale. Nenda kule kwenye generator, chukua na mtu yoyote, nenda kwenye generator ukaweke mikono.
Asante, asante sana. Asante Bishop. Kuna chombo kingine ambacho sijakitamka? Kuna kifaa kingine ambacho sijakitamka? Asante sana.
Kuna alikuwa anauliza kama kuna vifaa vingine. Kuna kule nje ni generator tu. Hapa ndani ni viti, ni jengo lenyewe, ni taa hizo.
Viti. Sawa. Sawa.
Najua hatuwezi kuzifikia, lakini kuna taa ziko jirani hapo hizo.
Sawa.
Mtu anaweza akashika kwenye taa hapo, lakini kuna screen zenyewe, kuna hizo mic, I mean speaker, mtu Mtu anaweza akashika hata hizi speaker hizi.
Sawa. Sawa. Sawa, sawa.
Yes.
Asante sana. Bishop, nataka tuwe pamoja, wa mama zetu, mtakuwa jirani na sisi, mtakuwa jirani na sisi. Na sasa niombe, shika tayari kile ambacho tumekuelekeza kukishika. Shika kile ambacho tumekuelekeza kukishika. Shika kile ambacho tumekuelekeza kukishika. Asante sana, asante sana, asante sana. Twende mbele za Bwana. Sisi, Biblia imesema ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu la kiungu. Nataka wakati huu tunapokwenda mbele za Bwana, tamka kwa mamlaka ambayo umepewa. Natabiri juu ya next level ya kanisa hili. Kuna shift naiona, mtumishi wa Mungu, kuna shift inatokea katika ulimwengu wa roho kwa huduma hii. Kuna shift ya kiungu inatokea. Hebu tujiungamanishe na twende mbele za Bwana, tuombe pamoja katika jina la Yesu Kristo, kwa sauti na kwa mamlaka kwa tulio nayo kama watumishi wa Bwana na kama wana ndani ya ukuhani ambao tumepewa na Bwana. Kora riba siria la maforia la kapasaya.
Saika makari mondo sekito shike.
Elina masikiria la maforia la kapasiria la mahande reboseki.
Mando ribo sekito saika poshekito saina. Lusaika pati.
Intama na maforia la kapasiria la masaya.
Laika torimondo saika pate saika.
Helika palila la masaya.
Baba, mikono yetu tunaiweka.
Hina na mafora bosaka.
Mikono yetu tunaiweka katika madhabahu hii.
Leka palila la mafora bosikiria la masaya.
Madhabahu hii ikapate kuleta majibu.
Dere lika palila la maforia la kapasia.
Madhabahu hii ikapate kuleta majibu kwa ajili ya watu wako.
Dama na masakala la mafora boseki.
Mahali hapa Bwana tumepakanyaga, mahali hapa tumepashika.
Katika jina la Yesu Kristo, mchana wa leo Baba, twaja kwako tukiwa Baba tunaweka wakfu jengo la ibada la huduma ya THM katika mikono yako na kwako Bwana, tukiwa tunaweka vizana, tunaweka vifaa, tunaweka vyombo hivi Bwana kwa utukufu wako ambavyo vimepatikana, ili kazi ifanyike, ili huduma itendeke, ili kazi ifanyike.
Baba, ikapate kuwa ni namna ambavyo Bwana tunakwenda kuingia katika next level. Baba, viwango vingine vya kihuduma. Asante kwa ajili ya unabii ambao umeutoa katika madhabahu hii. Na sasa Baba, tunaomba kwamba Bwana ukapate kuachilia nguvu zako, kuachilia uwepo wako, kuachilia mafuta yako, mafuta ya Roho Mtakatifu katika kila tunachokifanya. Neema yako Bwana ikapate kuwa pamoja nasi, ukapate kufanya, ukapate kutenda.
Leka palila la mafora bosaka intama na masiria la mafora bosaka.
Wewe Bwana ukapate kuonekana, ukaponye watu wote watakaokimbilia katika madhabahu hii, wakapate kupata uponyaji, uponyaji wa roho, uponyaji wa nafsi, uponyaji wa miili katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo tunapaka mafuta ya Roho Mtakatifu, tunapaka mafuta ya Roho Mtakatifu, tunapaka mafuta ya Roho Mtakatifu, tunapaka mafuta madhabahu, tunaipaka mafuta, tunapaka mafuta Bwana kila skrini Bwana, tunapaka mafuta jengo, tunapaka mafuta mataa, tunapaka mafuta viti, tunapaka mafuta spika, tunapaka mafuta, tunapaka mafuta Bwana jenereta, tunapaka mafuta katika jina la Yesu Kristo.
Tunatamka uponyaji, tunatamka neema, tunatamka miujiza, tunatamka uponyaji Baba katika kila eneo, katika uchumi, katika ndoa, katika masomo, katika kazi, katika biashara, katika kila jambo ambalo linakwenda kufanyika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaachia mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu.
Na kuanzia sasa upako utatoka kila kona, upako utatoka kila kona, upako wa Omega, upako wa Omega, upako wa kiomega katika jina la Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu shuka, achilia upako wako, upako wako ukaambatane, kusipunguke Baba, moto, moto wa Roho Mtakatifu usipunguke katika madhabahu hii.
Wakati umefika, wagonjwa wanapona, viwete wanatembea, wafu wanafufuka, ishara zinatendeka, maajabu yanatendeka, ndoa zinapona, watu wanaoa na kuolewa.
Neema, upako, nguvu, mamlaka, uwezo, miujiza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana unatunza familia katika jina la Yesu. Mali na fedha vinakuja, utajiri unapatikana.
Bwana ukapate kutenda, Bwana ukapate kufanya, Bwana ukapate kujidhihirisha.
Lekapalila la Masaya intama na masikiria la mafora boseke elelika palila la Masaya.
Kuwako na uwezo wako, mamlaka yako Bwana yakapate kuwa dhahiri.
Tunanuiza upako, tunafukiza upako, tunaachilia upako katika jina la Yesu Kristo.
Baba, ukajitwalia utukufu, ukapokee sifa, kutukuzwa, ukatukuzwa wewe na si mwanadamu Baba, bali ukapate kujitukuza mwenyewe, ukapokee utukufu kwa yote ambayo unakwenda kuyatenda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mahali hapa Bwana panawekwa wakfu kwa ajili ya utukufu wako, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kararabarabasiria la Masaya hererira la masikara mafora bosaka mandala kapalila la Masaya nama nama la barika pasaya. Katika jina la Mungu Baba, Katika jina la Mungu Mwana, katika jina la Mungu Roho Mtakatifu, natangaza rasmi ya kwamba jengo hili limetengwa milele kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu lisilogoshiwa, kwa ajili ya huduma iliyo takatifu kuanzia sasa hata milele, katika jina la Yesu Kristo. Jengo hili litatumika kwa utukufu wa Mungu Mwenyezi wetu, ambaye kwake ni nguvu na hekima na heshima na utukufu milele. Na sasa ninanena hayo kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Bwana ndani ya mwili wa Kristo, katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Mwana, katika jina la Mungu Roho Mtakatifu. Na makutano kwa pamoja tupige kelele tuseme amen kwa Bwana.
Yes. Yeah.
Asante Jehova.
Bwana awabariki.
Hallelujah.
Bwana awalinde.
Hallelujah.
Bwana awaangazie nuru za uso wake.
Amen.
Bwana akawafadhili.
Amen.
Bwana awainulie uso wake.
Ndio.
Bwana akawapeni amani.
Amen.
Mchungaji, nibadilishe wimbo nifanye celebration song wakati nahitimisha. Nipe celebration song napohitimisha. Nipe celebration song. Watumishi wa Mungu, kinabii natamka ya kwamba ukija na mizigo katika madhabahu hii hautaondoka nayo kurudi nyumbani. Kama una ndoa iliyokuwa ina mgogoro usiokwisha, amini atmosphere mpya inaleta suluhisho la ndoa yako. Wale ambao watoto walikuwa na masumbufu na masumbuko, watoto wanarudishwa na upepo mpya unaotembea katika madhabahu haya. Kama ulikuwa na ugonjwa wa muda mrefu, amini nguvu ya Bwana imekuweka huru.
Oh yes.
Wale ambao wamehangaika kiuchumi kwa muda mrefu ama hata muda wa kati na ule mfupi, amini ya kwamba Bwana amekutana na mahitaji ya kifedha na uchumi ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu unayeamini kupokea unabii huo kwa mamlaka, sema amen kwa Bwana. Iwe kwako kama unavyoamini na kupokea katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nitumie nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwako kaka Maboko kwa heshima ulionipa, pamoja na mama ambaye ni mchungaji Yusta. Asante sana kwa heshima mliotupa na mke wangu kuja kuwatumikia. Lakini pia niwashukuru sana alipokuwa amemaliza chuo kikuu cha Muhimbili, mwanangu Daktari Nyanda, nilikupigia simu mpokee mwanangu, ukampokea mwanangu. Umemlea vizuri sana daktari Bishop, umemlea vizuri sana. Miaka 17 amekuwa huku, amelelewa huku, 18 amelelewa huku, na sasa amerudi kuwa na mimi. Amerudi ni yule yule Daktari Nyanda nayemfahamu. Anampenda Mungu, ana hofu na kicho cha Bwana. Mtoto huyu nilimwombea madhabahuni kwangu nikiwa niko pale Muhimbili kwenye hema. Mama pale kwenye hema pale Muhimbili alianguka chini. Kwa sija na zile huduma za kugusa watu wanaodondoka chini. Mara ya kwanza huyu alidondoka chini, akawa anatoka kamasi na machozi na mate yanatoka. Kwa mara ya kwanza kumwona mtu anakutana na nguvu za Mungu ambazo nilikuwa sijawahi kuziona, na amerudi bado na manyenyekevu yale. Asante kuwa mtiifu na umerudi nyumbani, tumika vizuri, na huku usipaache, toa sadaka zingine huku na kuruhusu huku uwekeze, alete sadaka zingine huku, sababu kuna kitu ambacho nikipokea huku. Na kubariki tena katika jina la Yesu Kristo. Kutano, sema amen kwa Bwana.
Amen.
Tunakutukuza Baba katika hii nyumba yako, hakuna mwingine tena aliye kama.